Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati serikali ikihamasisha utumiaji wa gesi asilia kama nishati mbadala ya kupikia na kuwasha taa ili kudhibiti uharibifu wa mazingira, utumiaji wa gesi hiyo umekuwa na maafa yanayosababisha kifo kinachotokana na ajali za moto, ulemavu pamoja na kuungua kwa mali za watu wakati wa utumiaji wake. Hata hivyo, kuna habari njema kwa watumiaji wa gesi hiyo baada ya kutengenezwa kwa mfumo unaotoa tahadhari kwa mtumiaji endapo kuna dalili za kuvuja kwa gesi na kuchubuka kwa mpira unaopitisha gesi hiyo, ambapo jitihada hizi zimelenga kupunguza maafa yanayotokea wakati wa utumiaji wake. Akizungumza na MCL Digital wakati wa maonyesho ya vyuo vikuu yanayoendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa kitivo cha sayansi na elimu angavu katika Chuo Kikuu cha Dodoma, Medad Tobias, amesema alibuni mfumo huo ili kudhibiti milipuko wakati wa matumizi ya gesi nyumbani.
Huu mfumo ni kwa ajili ya kufanya kuhisi gesi kama imevuja. Gesi ambayo tumeilenga ni gesi za majumbani. Gesi za majumbani inamaanisha kwamba hizi gesi ambazo tunazitumia kwa ajili ya kupika au kwa ajili ya kuchomea vitu kama hivyo, ili mradi tu ni gesi ya majumbani. Sasa hapa hii system ina uwezo zaidi, kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kuhisi na haitaishia kuhisi tu, bali itakuwa inachukua tahadhari, inaweza ikapunguza tatizo la ile gesi kuvuja. Aidha gesi imevuja huko kazini, kitu gani kinafuata? Ni kwamba mfumo wenyewe utakuwa una uwezo wa kuivuta ile hewa ambayo imechafuliwa na gesi iliyovuja mle ndani na kupeleka nje. Hii itasababisha matokeo ya ajali kama vile moto kulipuka hayatakuwepo kabisa, kwa sababu hata kama upo nyumbani au haupo, una uhakika na usalama wa nyumba yako.
Mfumo huo ambao upo katika hatua za majaribio una uwezo wa kumpigia simu mtumiaji kumtahadharisha kuhusu dalili za kutokea kwa mlipuko katika mtungi wa gesi.